Yes, ni mtu wako Mungu Florian GR, na ni siku nyingine tena ambayo Mungu anatupa season yetu nzuri ya kujifunza. Nataka leo tujaribu kugusia kitu ambacho kinaitwa mizimu. Watu wengi wanakuwa wanasikia kwa habari ya mizimu na hawaelewi mizimu ni nini. Lakini mizimu ni roho za kishetani ambazo zimeabudiwa kwenye familia fulani. Ni roho za mizimu ambazo ziliwahi kuabudiwa kwenye familia fulani au zinaendelea kuabudiwa na familia fulani ambazo zina control hiyo familia, tunaita mizimu. Kwana kuna familia moja inaweza ikawa iliabudu miungu na wazee wao wakawa wamekufa, wazee wao wakawa wameondoka, lakini ile miungu, ile roho chafu zinafanyika miungu kwao, zina control pia na watoto wote watakaozaliwa kutoka kwenye uzao fulani. Kwa mfano mzuri, kwa jina yako ya ukoo, mimi kwa mfano mimi nimetokea kwenye familia ya Kingili. Labda Kingili aliwahi kuabudu vitu fulani, utakuta vile vitu baada ya hapo, hata Kingili kama ameondoka, vinaanza kucontrol familia. Hizo roho ndio tunaziita mizimu. Ni roho chafu ambazo ziliwahi kuabudiwa na familia fulani na zikabakia zina control watu wengine. Huenda mnaendelea kuyaabudu au mmeacha, zitakuwa zina nguvu za kuendelea kucontrol watu mpaka watu wajue ni jinsi gani ya kuharibu roho ya mizimu kwenye familia. Ukienda moja kwa moja katika kitabu cha Maombolezo ambacho kimeandikwa na Yeremia sura ya 5 mstari wa 7 inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Anasema baba zetu walitenda dhambi, sasa hawako, lakini sisi tumechukua maovu yao, yale ambayo baba zetu waliyapitia ambayo hayakuwa mema, nasi tunajikuta tunapitia kwenye pattern zile zile, kwenye mrudio ule ule. Kumbe unakuta ni roho ya mizimu ambayo inatenda kazi kwenye familia hiyo. Unakuta ni baba walitenda uovu, waliabudu mizimu, wakafa kwa ulevi. Unakuta the same na watoto ulevi unawaua. Unakuta baba waliabudu miungu na baadaye ukaja ukaikosea miungu, labda ikawapiga na adhabu ya kisukari. Utakuta familia baba anakufa kwa kisukari na wote wanaofuata wanaondoka kwa kisukari. Ni kwa sababu gani? Ile miungu inakuwepo na ina authority au inakuwepo na kibali cha kuitesa familia, inakuwa na kibali cha kutesa watoto. Anasema baba zetu walitenda dhambi, baba zetu waliabudu miungu, baba zetu walitenda uovu na sasa hawako, lakini sisi tunapitia yale ambayo walipitia. Sisi tunayaona yale maovu ya baba zetu yakiwepo kwenye maisha kwetu, yakitesa maisha kwetu. Ndio vitu tunavyoviita ancestor. Lakini imekuwa baadhi ya makabila mengi yanakwenda, baadhi ya familia nyingi, kila mwishoni mwa mwaka unakuta wanakutana, au wengine wanakutana katikati ya miaka, wanaenda kuactivate madhabahu ambazo zinawapa walali mizimu kuendelea kugandamiza familia, kuendelea kucontrol familia. Ikawa nazungumzia kabila ya Wachaga, ni kila mwezi wa 12 wanakwenda, wanasema wanakwenda kuhesabiwa, wanakwenda kuactivate miungu, wanakwenda kuactivate zile roho, wanakwenda kuziruhusu zile roho. Na unakuta wakirudi kwenye miji, wakirudi kwenye sehemu mbalimbali, wanafanikiwa kibiashara. Lakini hapata wanafanikiwa kibiashara, unakuta kuna roho za ulevi zinawatesa. Unakuta Wachaga wengi sana wanateseka na roho za ulevi, lakini Wachaga wengi sana unakuta wanateseka na roho ya pressure na sukari. Ni nini? Ni aina ya miungu ambayo inatenda kazi, inakupa fedha, lakini ile fedha yako haitakusaidia kwenye kisukari, ile fedha yako haitakusaidia kwenye pressure, ile fedha yako haitakusaidia ku break a chain ya roho ya ulevi. Unakuta unapata fedha, lakini bado kuna baadhi ya vitu unateseka, au bado kuna baadhi ya vitu vinakamata maisha yako. Kuna haja gani ya kuwa na fedha nyingi ambazo ni za miungu, ambazo zimefanikishwa na miungu, lakini ndani yake ile fedha haifurahi? Ukipata pressure, kuna baadhi ya vyakula utastopishwa. Ukipata sukari, kuna baadhi ya vyakula utastopishwa. Kuna baadhi ya vitu hautaruhusiwa kufanya. Hautaona ule umuhimu wa fedha, hautaona ule uzuri wa fedha. Kwa namna yeyote kabisa, kuna manufaa ya kuvunja roho hizi ambazo zinatenda kazi kwenye familia. Kuna umuhimu wa kuvunja madhabahu hizi ambazo zinakontroliwa na mizimu kwenye familia. Kuna umuhimu wa kujitenga na roho hizi ambazo zinatenda kazi kwenye familia, kwa sababu hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa, lakini hakuna ushirika kati ya mwanadamu na roho chafu. Pasipo ushirika, ni labda mwanadamu mwenyewe amejiingiza kwenye ushirika na roho hizi za kishetani. Ukiwa unahitaji msaada, kuna namba hapo zinapita. I can pray for you, I can direct you, I can teach you. God bless you.